Mshono wa leo ni kwamba tunashona gauni. Hili gauni tunaweza tukaliita ni la nguva, na pia unaweza ukaita sijui mapande mawili, tukimaanisha kwamba pande la nyuma na pande la mbele, lakini mara nyingi ni nguva. Sasa inategemeana na ufundi, lakini fundi unatakiwa uwe mbunifu. Hii gauni tumeikata kwa mfumo wa sketi kama unavyoiona, lakini tutaiunga na hafu hii hapa. Hii hafu ni hafu ya special, yaani ni gauni la special ikawa limetolewa hii upande wa chini, kwa hiyo tunaunga kwenye kitenge. Kwa hiyo ni swala la ubunifu tu hapa, au ile kwamba nahitaji mfumo fulani au nahitaji kuleta kitu kipya. Kwa hiyo ni hivyo. Sasa hapa tunakata kwanza nini sketi. Ili sketi ndio tunakuja kuunganisha huku kwenye hichi kingine kitenge. Urefu wa mtu wetu yani ana 54. Kwa hiyo tunatakiwa tupime tu hafu, alafu tunakuja tunapima na hii sketi ambayo tunaunganisha iwe gauni. Ana hafu la 15, hafu 15, tunaweka 15 hapo. Urefu wake jumla ni 54, jumla ni 54, alafu tumeongeza nchi moja itatusaidia kushona. Upana wa nguva, yani upana wa hii hapa itakavyoachia ni 14, ambayo 14 ni 27, 27 ukiwa mara mbili ni 55. Kwa hiyo huku kutakuwa kumetanuka 55. Baada ya hapo tunapima nini? Tunapima urefu wa hii wa hili sketi kwamba urefu wake ni 40 ili sketi. Sisi tunatakiwa tuangalie katikati ni wapi. Hapa katikati ni hapa kwenye 20. So kama katikati ni hapa kwenye 20, sisi tunatakiwa tufanyeje? Tuzidishe kidogo kama hapa 21 au 21 na nusu, kwa niaba kwamba ya kuja kuanza kukunja hii nguvu, tunaanza kuikunjia wapi? Kwa hiyo sisi tumewekea hapa kwenye 21 na nusu, ndio hapa tuliweka huu mstari kwamba tunaishepia hapa, inakuja hapa alafu inakunja kwenda huko. Baada ya hapo unapima kiuno. Kiuno ni 40, 40 mara 4 ni 10, alafu tukaongeza nchi moja hapo hapo mbele. Tukapima pia hipsi. Hipsi ni 44, 44 ni 10 na robo tatu kama sijakosea. Yeah, 44 ni 11, sorry. 11, alafu tukazidisha pia tukaongeza nchi moja pia ya kutuachia namna ya kushona. Kwa hiyo hipsi liko hapa, na kila siku huwa naongea kwamba kutoka kwenye hipsi, kutoka kiunoni hadi kwenye hipsi mara nyingi huwa ni 9, 10, 11, kuanzia 8, 9, 10, 11, inategemeana na mtu mwenyewe hipsi lake limekaaje. Kwa hiyo ndio maana umeona tulivyofika hapa kwenye 9 tumekunja tena hivi, tunaanza sasa kukunja, imefika kwenye 9 alafu inaanza sasa kuweka ile duara la kukunja kama hivi, kuingia ndani ili kuifuata hii nguvu huku inakoelekea. Kwa hiyo ni hivyo. Ukishapima hivi hapa tayari unakuwa umemaliza. Kilichobaki hapa utakata upande wa mbele, alafu pia upime upande wa nyuma. Kwa hiyo kwa jinsi hii hapa tu tayari umeshapima upande huu wa mbele na upande wa nyuma pia ni kama huu, sema tu upande wa nyuma unazidisha kidogo kuacha ile nchi moja ya nini, ya zipu. Kwa hiyo lazima ile nchi moja ya zipu ibaki. Kwa hiyo lazima uiache ile nchi moja ya zipu huko nyuma. Lakini mengine ni kama hivi. Kwa hiyo ukishakata hivi, kitakachofuata baada ya kugeuzia, unaweka kidogo kama unawekea, kama utageuzia lining. Baada ya kugeuzia, kinachofuata ni wewe kuja kuunganisha tu hapa. Hii haina kazi kubwa sana. Kazi utakuwa ni wewe kuunganisha tu. Unaiunganisha hapa kwenda huku na hapa kuja hivi. Baadaye unashona zipu yako vizuri, unakuwa umemaliza tayari ili gauni la nguva, au tunaweza tusijui tuite gauni la namna gani hili. Ni ubunifu tu uliofanyika hapa kwamba mtu kapenda hii hafu ya special, kanunua nguo special, kaamua kuichanganya na nini na kitenge ili ilete uwiano fulani ama uafrika fulani. Kwa hiyo ni swala kama hilo. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kukata tu.
Hapa tunatakiwa sasa tugeuze hivi kwa sababu huko ni kupana. Kwa tunakatisha huko, sogeza kidogo. Sogeza tena chini. Kwa tu huko tunaenda hivi. Kushikilia kitambaa na kuacha ile ya kushonea ile moja ya hivi. Tena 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 tena. Tumeacha kubwa kweli? Ya, kumbe tena kidogo.